Tulia, nisikize, tulia hivyo, tulia hivyo, tulia hivyo.
Sasa nini brother?
Aha, kwa hiyo unachokifanya hapo kusimama na wanawake za watu visimani unaona kawaida, si ndio?
Sasa mimi nimefanya nini?
Hakuna cha umefanyaje wewe malaya ni nisikize kitu kimoja. Usione vya hea, ujue vimeundwa pumbavu wewe. Unachukua wanawake za watu bulibuli kisimani pumbavu. Toka mbwa nitakuwa. Afu nawe mwanamke, nisikize kitu kimoja. Sawa. Hivi unaacha kazi zako za msingi nyumbani, unakuja hapa kisimani kufanya mambo ya kipuzi puzi ya kutongoza tongozana na wapumbavu kama hao.
Lakini mume wangu, mimi wala sikuongea nayo baya.
Uko ongea naye baya. Nisikilize. Naingia zangu hivi, nikirudi nikukute homo. Tena ikiwezekana nikukute umekusanya kila kitu kilichokuwa chako, utembee kwa wauni wako wapumbavu pumbavu hao. Malaya.
Marahaba. Mbona umechelewa shuleni?
Nilikuwa namalizia kuandika.
Sawa. Leo kiustaarabu mwanangu. Posho ndani hakuna. Na pale jikoni kuni hamna. Si umepaona mwenyewe?
Ndiyo.
Kabadilishe nguo. Kaokote kuni.
Sawa.
Fanya haraka.
Nenda fanya haraka.
Mama. Mama.
Be.
Huko. Mimi naita muda wote hata uniitikii bi mkubwa inakuwaje sasa?
Mbona nikunjia uso vipi?
Bi mkubwa sikiza, sio na kukunjia sura, manake wewe kila siku kazi kumtetea tu mkwe wako, kila siku analeta vikesi hapa unamtetea tu, lakini mkwe wako ananivua mimi nguo.
Kakuvua kivipi?
Kanivua kivipi?
Ongea Kiswahili fasaha, sio kakuvua nguo, kakuvua nguo kivipi?
Mama sikia, sawa, mimi natoka zangu kwenye mishemishe zangu naelekea homo, napita kisimani hapo namkuta mke wangu kasimama na mwanaume.
Oh, mama mtu, niambie.
Poa, tumemesha.
Afadhali umefika wakati mzuri unisaidie kuosha osha hapa.
We Mundi, hivi una akili kabisa?
Na
Mimi nikae hapa nikusaidie kuosha vyombo. Je, baba akitokea huko akinikuta hapa?
kweli mwanangu umeongea kitu cha pointi sana. Sema nini? Zama ndishi. Fanya chapu basi. Zesheni nyingi hapa. Sema nini? The good chance never come twice. Hii ndo nafasi pekee. Ngoja nikamzingatie mama mtu.
Sasa uone kama mimi ananivua nguo, ananivunjishia mimi heshima.
Kwani kusimama na mwanaume ndio wewe jambo linakushangaza sana hilo? Mimi nahisi saizi mwanangu una matatizo. Kwa sababu binadamu wa kawaida lazima hawe na upendo na binadamu mwenzake. Ina maana ni mwanamke gani au ni mwanamume gani ambaye anaweza kaenda safari, akaenda sokoni, kisimani, sehemu yote ili asisalimiane na binadamu mwenzake? Yeye akidondoka yule atasaidiwa na nani?
Mama, Mama nisikize kitu kimoja.
Wewe usinivuruge mtoto.
Ah, nisikilize, ngoja sasa bi mkubwa.
Naona saizi unataka kunipanda kichwani.
Bi mkubwa nisikilize kwa makini sawa.
Umesikia?
Wewe usiseme mikao kisimani. Yule muuni ana ndoo. Mke wangu mimi ndo ana ndoo, kaacha hadi kuchota maji. Wanaongea masuala swala yao kimaba. Alafu wewe bado unamtetea.
Pale pana njia, pale pana njia, wanapita wengi, wawe na ndoo wasiwe na ndoo.
Ah?
Kwani lazima uwe na ndoo ndo ujue kusalimiana na mtu? Hivyo una akili gani wewe? Mimi mbona sikuelewi saizi, naona kama umechanganyikiwa.
Mama nisikize.
Sikiliza we mtoto. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Tena unisikilize kwa makini. Kama akili yako saizi imekuwa haina akili, usinichanganye, nitakuvuruga.
Mama nisikize kitu kimoja sawa.
Umesikia?
Nisikize na mimi mwenyewe pia vile vile nisikize kitu kimoja sawa. Wewe unamtetea mkwe wako basi, lakini mimi na
Na lazima nimtetee kwa sababu pesa ambayo umeenda kumuoa yule binti nimetafuta mwenyewe.
Okay, poa, haijalishi pesa umetoa wewe, poa, mimi nitakulipa hela yako.
Sasa
Yaani hela yako nenda kumuolea, mimi nitakulipa.
ulipe, ulipe usilipe, yule hatoki, amefika.
Na mimi nakuelekeza hivi, nisikilize sasa. Bi mkubwa, bi mkubwa, nisikilize. Na mimi nikuelekeza kitu kimoja sawa. Hapa kwenye nishamuelekeza anapotoka kisimani, mguu wake aende akatoe vitu vyake pale, aondoke aende kwa wazazi wake.
Kama nimekuzaa mimi, yule haendi kokote. Kama Akili yako umekuwa na uendazimu huko kichwani, ukamtafute mwanamke mwingine, na huyo mwanamke utakayemtafuta ukamwonyeshe mama yako.
Sawa, haina tatizo, haina shida.
Sawa, nenda huko bwana, wewe kazi kubadilishana nguo na binti yako tu, kwenda huko usinitie wazimu hapa.
Sawa, haina shida. Ila mimi nakuelekeza ukweli, mimi nakuelekeza kweli mama.
Kwanza nishakwambia mavazi yako mimi siyataki. Nenda huko sije kakutia upanga mie.
Poa, haina noma.
Kwenda zako huko.
Ila mimi nishakuelekeza.
Unajiona wewe ndio kidume sana nini?
Mimi kidume tena kidume cha mbegu, wewe unasemaje?
Kwenda huko.
Oya Munde. Oya Munde bebe. Oya Munde bebe.
Oa wewe.
Oya vipi mwanangu, mbona sauti kama zote afu nyau babu?
Nani?
Nani vipi sasa voice uijui au unajitia wazimu tu?
Oa babu basi, mbona hivyo? Tula.
Oya nini tena mwanangu unanisukuma unanitoa nje mjomba kati kichaa wako mimi?
Sema nini mwanangu, kuna maamtu.
Au sio? Sasa mwanangu kuna shemeji ndani mwanangu unawazamiza gamua mwanangu, cheki vyombo vibo hivi kweli?
Vile vyombo mwanangu vitaoshwa. Sema nini? Mzuka ulipanda, si unaelewa mjomba?
Oya sikia kitu kimoja mwanangu, sawa?
Baridi.
Oya mwanangu, mama mtu mwanangu, mimi huko nilipotoka manake nimetia fujo. Nilipotoka kuna mtu nimedula nimedunda kwa mwanangu ijao. Kwa nikasema sio kinyonge mwanangu ilisoma manake nimepiga sana, bora nije kwako wewe.
Tula. Umempiga mabuti tu, hujapiga panga nini, hujangoa sikio.
Oya sijapiga panga wala sijangoa sikio, lakini swala la midonda na minundu kama yote.
Kama medonda na minundu mwanangu sikupingi. Sema nini? Baridi. Mimi hapa mwenyewe nilikuwa naoshosha vyombo vile upwiru mwingi nini nikaenda kuua ndani. Sawa. Hiyo sio kesi mwanangu, ningekuhifadhi sema mama mtu yuko ndani.
Mama mtu manake mama mtu aliyekuwa ndani sio cheupe.
Ya cheo.
Sasa mwanangu cheupe mimi mwenyewe si utawala mwanangu.
Kwa vibaya mwanangu, si unajua tena mazingira mwenyewe si unaniona.
Kwa hajavaa nguo.
Naked.
Basi gudi mwanangu, haina noma, mimi nitajua mwanangu kuchimba kama mwanangu.
Sema nini? Usichimbe kitaa. Saizi unabidi uende shambani kwangu kule kwenye ule mwembe mkubwa ule. Maembe yapo kule, utapiga maembe kwa muda huo hapo, ila angalia tembo. Unajua kijiji chetu chenye cha Msalisa hivi tembo alivyochachamaa.
Oya okay poa mwanangu, haina noma mwanangu.
We timba kule.
Shege.
Mimi wakitia miguu hapa ndakusimulia nakata shingo na kuja.
Ila mwanangu iliso zito mjomba, usije ukashangaa siku mwanangu mimi nimewekwa ndani mwanangu kinyonge.
Hamna so babu, kijiji chenye tunakiweza hiki, tunakamata mwenyekiti tunamalizana naye.
Oya poa mwanangu, shege haina noma.
Baridi. No way out.
Haya, wapi mwanangu na mabegi?
Nao mama amenifukuza.
Amekufukuza? Kwa sababu gani?
Sababu amenikuta kisimani, nilisimama na kijana, nilikuwa namuuliza habari za shamba.
Makidawa vipi?
Safi kwema.
Kwema, poa.
Uko za kwako.
Ah, salama tu.
Vipi mwenzetu, ushalima?
Ah, kuna kulima mwaka huu?
Eh?
Yaani mimi juzi kati tu nimekimbizwa na tembo huko shambani kwangu. Hamna kulima sasa hivi, tembo ameenea kote huko. Yaani nakwambia hivi tembo hivi kibao.
Hivi serikali yetu inaamua imechukua maamuzi gani kuhusu hili?
Waamue maamuzi gani? Eh?
Oa, tulia, nisikize, tulie hivyo, tulie hivyo, tulie hivyo.
Sasa nini sasa?
Aha, kuona unachokifanya hapo kusimama na wanawake za watu visimani unaona kawaida, si ndio?
Sasa mimi nimefanya
Hakuna cha umefanyaje wewe mahali, nisikize kitu kimoja. Usione vya hea, ujue vimeundwa pumbavu wewe. Unachukua wanawake za watu bure kisimani, bafu, yaani toka huko utakuwa. Hakuna mwanamke. Nisikize kitu kimoja. Sawa. Hivi unaacha kazi zako za msingi nyumbani, unakuja hapa kisimani kufanya mambo ya kipuzi puzi ya kutongoza tongozana na wapumbavu kama hao.
Lakini mume wangu sikuongea naye baya lolote.
Wewe mpumbavu, nimekuongea naye baya lolote nini? Hakuna ndoo labda kaja naye kuchota maji wala cha nini. Oya, nisikilize. Naingia zangu hivi, nikirudi nikukute huko. Tena ikiwezekana nikukute umekusanya kila kitu kilichokuwa chako, utembee kwa wauni wako wapumbavu pumbavu. Malaya mkubwa wewe.
Sasa kama mimi yule ni mtoto wangu, wewe hapa utoki, rudisha begi ndani, tunaenda kwa mwenyekiti. Naona huyu mtoto saizi anataka kunipanda kichwani. Sijui unanielewa? Rudisha begi ndani, mguu wako mguu wangu, tuondoke. Twende kwa mwenyekiti.
Sawa.
Nimeshamchoka huyu mtoto sasa.
Habari mama.
CHOZI, umetoka wapi na huyu kijana? Nakuuliza wewe umetoka wapi na huyu kijana? Umetoka wapi na mwanangu? Wewe umetoka wapi na mwanangu nakuuliza, mbona unijibu?
Mwanao nilimsaidia.
Kwa mwache mwanangu, mwache. Umetoka wapi na mwanangu?
Ungejaribu basi kushusha presha yako ili
Umetoka wapi na mwanangu?
mwanao nilimsaidia wakati mimi natoka shamba na nilimkuta katika mazingira kidogo sio mazuri, nilimkuta amedondoka na mzigo wake wa kuni, kwa hiyo nikaamua nimsaidie niende naye mpaka nyumbani ili aweze kurudi kupata fahamu, maana alizimia.
Umempeleka wapi?
Nyumbani.
Umempeleka wapi?
CHOZI.